Mwalimu anafundisha vizuri kabisa, lakini yule anaangalia nyuma. Kwa vile vitendo anavyofanya mwalimu na ishara, yule hawezi kufanyaje? Kuviona. Ukitoa mtihani, lazima anayepay attention atafanyaje? Kwa nini? 100% macho yake alikuwa anamtazama nani? Mwalimu. Attention ya kwanza, attention ya nini? Macho. Macho yako usikubali aangalie upande mwingine wowote ule zaidi ya kumwangalia mwalimu. Usikubali usinzie. Usikubali kulala kabisa kabisa kabisa. Usikubali. Kwa sababu ukikubali kulala, ina maana umekataa na umefundisha mwalimu pasipo wewe mwenyewe kujua kwamba umevikataa. Wangapi waga mnakataa taarifa za mwalimu? Wangapi? Wangapi mkiingia darasani mwalimu anafundisha, nyinyi mnakataa taarifa za mwalimu pasipo nyinyi wenyewe kujifahamu kwamba mnakataa taarifa za mwalimu? Kwa sababu kama kaka ulikuwa unalala na mimi nafundisha hapa, bila shaka umekataa ninachokifundisha. Kwa sababu gani? Mimi ninapofundisha, mwalimu anapofundisha, ni macho yako yanatumika, ni masikio yako yanafanyaje? Yanatumika. Ukiwa umelala hauna tofauti na mtu ambaye hajahudhuria darasani. Attention ya kwanza ni ya macho, ya pili ni ya masikio yako. Huko darasani unasikia sauti nje zinazungumzia chakula, lakini bado unatakiwa umsikilize nani? Mara ngapi umemsikiliza mwalimu? Au unasikia tu sauti yake inapita? Unaongea na mwenzako. Ukiongea na mwenzako, mwalimu akiwa anafundisha, unamsikiliza mwenzako, unamsikiliza mwalimu. Alafu baadaye unasema Mungu akupende. Ni kweli? Hapana, lakini kwa sababu hamjajua. So mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kujua. In very short way today. Attention ya tatu ni attention ya mawazo. Huu ni ugonjwa wenu kupita kawaida. Wangapi wasongaga ugali hapo? Wangapi washawahi kusonga ugali? Very good. Very good. Tutaongea na bibi. Bibi, tukiwa tunasonga ugali katika hali ya kawaida, tumeweka unga nani, moto, uji unachemka. Ukiwa unachemka, ukiwa unaweka unga, unachemka, uji unachemka kiasi kwa kurusha ule uji juu. Ukiwa unaweka unga, ni kitu gani huwa kinatokea? Ule unga unafanyaje? Unaruka. Hapo ndio unakuta jiko linakuwa nini? Chafu. Very good. Sasa hivi ndivyo mnavyofanya nyinyi walimu wakiwa wanafundisha. Attention ya tatu ya mawazo unaikosa. Sio kwamba huyo anasoma sana. Inawezekana anazingatia hizi attention tatu. Na kwa mfano kama tukija hapa shuleni nikafundisha ile mfumo kabisa wa kumbukumbu na unaona wanavyofanya kazi, huyu inawezekana akafanya vizuri zaidi. Au inawezekana kuna mwingine yuko hapa akatumia zaidi na akaelewa zaidi mimi ninavyofundisha, huyu atakuwa overridden. Kwa sababu kinachokufanya ufanye vizuri au kinachokufanya ujue huu ni nini? Kinachokufanya ujue huu ni mkono kwa sababu uliambiwa huu ni mkono. Ingetokea kwamba uliambiwa huu ni mguu, ningekuuliza huu ni nini, ungesemaje? Mguu. Kichwa chako. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu yupo hapa leo hii, mimi naongea na tukifanikiwa tukija tena tukafanya tena haya mambo katika hali ya ubora zaidi. Kuna mtu akizingatia kwa ziada anakuwa overridden, au yeye akizingatia kwa ziada ndio ampati kabisa. Attention ya tatu ni attention ya nini? Ya mawazo. So mawazo mwalimu akiwa anafundisha yanatakiwa yaweje? Yanatakiwa yawe kama uji ambao hautokoti. Kwa sababu uji pekee ambao hautokoti ukiweka unga ndio unaingia kama hivyo. Lakini wewe mwalimu akiwa anafundisha, anachokifundisha mwalimu kinaenda katika mawazo yako wewe. Lakini kwa bahati mbaya mwalimu akiwa anafundisha, wewe unawaza vitu vingine. Sasa maana yake kule ndani vile vitu ambavyo vinatakiwa viingie vinakuta kunatokota. Matokeo yake baada ya ule unga kuingia unatoka. Umeelewa? Ha? Hivi vitu vinawafaa sana form 1 na vinawafaa sana form 4. Kwa sababu form 4 itawasaidia kwa muda uliobaki na form 1. Hey, yani hii shule si itakuwa huko mbele. Kitu cha ngapi nimesema? Kitu cha ngapi? Pili.
Kwanza ni nini? Cha pili ni attention. Attention ziko ngapi? Tatu. Attention ya macho, attention ya masikio na attention ya nini? Jambo la tatu, kumbukumbu. Hakuna mwenye akili kati yetu, ila kuna watu wana kumbukumbu za kuwazidi wenzao. Yaani mwalimu amefundisha 100%, anakumbuka 90%. Akiingia kwenye mtihani ile 90% ndio nini? Ndio marks zake. Kwa huyu anakumbuka kuliko nyinyi form 4 wengine. Kwa kikubwa ni kuhakikisha kwamba unakumbuka zaidi kuliko yeye. Na ili ukumbuke zaidi unahitaji vile vitu vingapi? Tatu. Attention ya macho, attention ya masikio, attention ya mawazo. Sasa huyu alikuwa anapata matokeo, hajui kwa nini anapata matokeo. Sasa leo ndio atajua kwa nini anapata matokeo. Ina maana huyu akishuka atakuwa ametaka mwenyewe kushuka. Njia unayoipita ukiwa hujui inapokupeleka, ikitokea ukajua njia inakupeleka sehemu fulani na hiyo sehemu ndio unapopataka. Si unapita kila siku njia. Unachokihitaji cha tatu ni kumbukumbu. Amfaulu kwa sababu una akili. Huyu angekuwa na akili angejua mimi nimetenda kitendo gani wakati amefumba macho. Mnaanza kunibishia, nitawaambia baadaye tofauti kati ya akili na kumbukumbu. Jambo la nne unalohitaji, mahudhurio. Hapa kuna wengine hawajahudhuria kwa sababu mbalimbali, inawezekana wanaumwa and so and so and so, si ndio? Lakini mwanafunzi ambaye hahudhurii darasani ni mwanafunzi ameshindwa kuona, ameshindwa kusikia. Kwa ina maana vile vitu havijaingia katika mawazo yake, bila shaka ni rahisi kufeli. So ili uhudhurie darasani, kuwa mtu mwenye afya, usipate magonjwa ambayo yatakuzuia kuingia darasani. Fanya mazoezi, kunywa maji mengi, kula ugali maharage. Mbona hakuna? Tengeneza afya yako, unaelewa? Fanya mazoezi, you are a boy, si ndio? Cheza mpira, engage katika activity tofauti tofauti, lima. Hata kulima nyinyi ni mazoezi. Unaona mtu wa kijijini ana kitambi. Sasa mtu anashika jembe, kitambi kinatoka wapi? You understand? Okay, jambo la tano la mwisho, kuna kitu kinaitwa visauti. Unajua visauti wewe? Imagine huyu kaka alikuwa na kisauti gani wakati mimi nimemwamsha? Kulikuwa na sauti gani inaongea ndani yake wakati mimi nimepiga hatua kadhaa kwenda kule, alafu namuuliza umepiga hatua ngapi? Unahisi kuna sauti gani zilikuwa zinasemezana ndani yake? Unasikia sauti inasema, utasoma kesho. Unasikia sauti inakwambia, wewe upate A ya hesabu. Hesabu ni ugonjwa wa taifa. Hiyo ni sauti inakwambia. Yaani wewe ulishaambiwaga na baba yako wewe ni mtoto mjinga kuliko yote. Unataka unajibu, unataka kunyosha mkono, sauti inakwambia. Unaitwa nani unasema? Sauti inasema, Francis mwenyewe hajanyosha. Ni sauti inakwambia na jibu nalo Francis yeye hana. Jibu nalo wewe, lakini kwa sababu unajua Francis ndio kipanga, alafu hajanyosha, sauti inakwambia, unaangalia kwanza nani kanyosha kwanza. Unagundua Francis hajafanyaje? Hajanyosha, unaona sinyosha. Kumbe ni nini kinakwambia? Sauti. So sauti inakwambia, hauwezi. Wewe huwezi. Umepewa mic usimame mbele za watu uongee, upresent kitu, nakwambia, hey, nakumbuka mara mwisho ulichekwa wewe. So mwalimu anaingia darasani anafundisha, anatoa homework sasa. Teacher na kila siku homework tu, kila siku tu assignment, kila siku tu maswali maswali. Kinini? Sauti. Mwalimu anafundisha, muda umepita, muda kula umefika. Jifunze. Jifunze kuandika notes katika mawazo. Unaandikaje notes katika mawazo? Kwa kupay attention. You don't have to talk with anyone, you are in a class. Pay attention. Tumalizie. Tunamalizia kwa tofauti kati ya akili na kumbukumbu. So tukiwa tunaelezea tofauti kati ya akili na kumbukumbu, Hapa ndipo ambapo tutajua kwamba yule kaka peke yake ndiye ambaye hana akili au ndiye ambaye anazo. So namba tumezijua kwa sababu tumefundishwa, si ndio? Right? Yes. Umejuaje kama huu mkono? Mimi na katoto kadogo kule nyumbani. Kwa hiyo kakija kanakwambia nose nini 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 kwa sababu amefanyaje? Fundishwa. Hii ni nini? Kwa sababu gani unajua kwamba hii ni mic? Kuna mtu amekwambia kwamba hii ni nini? Anyway, very good example. Tunamuuliza Prince. Kajuaje kwamba yeye anaitwa Prince? Anasema amekuwa akiitwa tangu mtoto. Ina maana ameambiwa kwamba anaitwa nani? Prince. Sasa imagine angeitwa, sema sio kutoa mfano. Imagine kaka unaitwa nani? Nani? Abslam. Okay. Imagine huyu ameambiwa anaitwa Aisha. Sasa mbona mnacheka? Yupo mtoto mdogo na anaitwa Aisha, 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 Aisha. Sasa hivi ungemuuliza unaitwa nani, ungesema? Eh? Yule aliyekuja na namba 0 mpaka 9 alifundishwa na nani? Saulo kwa mkononi, mtu wa kwanza kutengeneza. Alifundishwa na nani kutengeneza hiyo saa? Anakumbuka vitu ambavyo mwalimu amefanyaje? Amefundisha. Sababu yeye hajawazidi akili. Kawazidi nini? So ni nini unachokihitaji? Unahitaji akili, unahitaji kumbukumbu? Unahitaji kumbukumbu, sio akili. Kwani mkija hapa shuleni wakati mnafungua shule mnakuja mnatumia akili, mnatumia kumbukumbu? Ukiwa unakula ugali unatumia akili au kumbukumbu? Unatumia kumbukumbu wewe kwamba ugali unafinywangwa hivi na hivi na hivi na hivi alafu unapelekwa hapa. Kuna watu wanakula ugali na kijiko. Unajua? Ni kumbukumbu. Yaani wao wanachokumbuka walifundishwa kula ugali na nini? Na kijiko. Kwa hiyo katika maisha kama kuna swali, jibu lake matokeo yake itakuwa ni nini? Kumbukumbu na sio akili. Kwa miaka ya mingi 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 sana, jamii yetu, walimu wetu wanaotufundisha, wazazi wetu and everyone around us wamekuwa wakiamini kwamba kufanya vizuri darasani ni matokeo ya akili. It is not true. Kufanya vizuri darasani ni matokeo ya kumbukumbu. Darasa moja mwalimu anafundisha, mwingine anakumbuka 50%. Kwa sababu gani? Alipea attention 50%. Anakumbuka 10%. Yaani huyu mtu alikuwa anacheza 100% wakati mwalimu anafanyaje? Anafundisha. Hamshindani kwa akili, mnashindana kwa kumbukumbu. Ili uweze kufaulu, hauhitaji akili, walikudanganya. Unahitaji nini? Kumbukumbu. So mimi ni mwalimu wa mfumo wa kumbukumbu na namna ambavyo unafanya kazi. Itakusaidia wewe kutengeneza au kujua mfumo wa kumbukumbu unavyofanya kazi ili uyafanye maisha yako ya shuleni kuwa mazuri zaidi. Na usiniulize nimefundishwa na nani, kwa sababu tofauti kati ya mtu mwenye akili na asiyekuwa na akili, au mtu ambaye akili zake everyone has akili, lakini kuna wengine wako 0, wengine 1% na kuendelea mbele. You understand? Mtu mwenye akili hafundishwi anachokifanya. So mimi napata maswali mengi, umejuaje hicho unachokifanya? Na mimi namuuliza mtu, bwana alikuja na namba 0 mpaka 9, yeye amejuaje kwamba kuna 0 mpaka 9? Ukiniuliza mimi nimesomea kitu gani, nitakuuliza mtengenezaji wa kwanza wa ndege alisomea pilot? Utagundua kwamba kuna watu wanaishi kama watu wenye kumbukumbu, kuna watu wataishi kama watu wenye akili. Chagua kuishi both. Unapokuwa shuleni, ishi kama mtu mwenye kumbukumbu. Katika maisha, kaishi kama mtu mwenye akili. Nitakufundisha na Mungu atakubariki na utafanya vizuri. Asante.
Usajili, usajili, hakika umefika wakati wa usajili. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Mathias mkoani Pwani imefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaoingia kidato cha kwanza kwa mwaka wa masomo 2023 kwa gharama ya shilingi 20,000 tu kupitia maeneo yafuatayo: kwa WhatsApp namba 0754 21 08 12, Maduka Msimbazi Center, Magufuli Bus Terminal, katika duka la stationery la EAC na katika ofisi za Radio Abudi Morogoro. Mitihani ya kujiunga na kidato cha kwanza itafanyika siku ya Jumamosi tarehe 9 mwezi wa 10 na tarehe 10 mwezi wa 10 saa 2 kamili asubuhi shuleni. Madarasa ya Preform 1 yataanza tarehe 15 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 12 kwa gharama ya shilingi 300,000 tu. Kiasi hiki ni pamoja na gharama ya chakula na bweni. Sullivan Provost imewekeza kwenye nidhamu, rekodi nzuri ya matokeo ya mitihani ya ndani na kitaifa, elimu ya stadi za maisha, lugha ya Kichina pamoja na michezo mbalimbali. Kwa sasa shule inapokea wanafunzi wanaotaka kuhamia kidato cha kwanza na kidato cha tatu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 210 812 au tembelea katika tovuti ya shule ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Kwa mitandao ya kijamii ni Sullivan Provost Schools.